Muungano wa Azimio One Kenya hii leo wamefanya kikao kilichoongozwa na kinara wa muungano huo Raila Odinga. Kikao hicho kilifanyika leo jijini Nairobi, vilevile kiliwahusisha wawakilishi wa Azimio katika mazungumzo ya maridhiano huko Bomas. Mkutano huo umejiri huku wasiwasi ukiibuka kutokana na tofauti kuhusu ajenda ya kupiga msasa matokeo ya kura ya urais ya mwaka uliopita. Hata hivyo, kiongozi wa mazungumzo upande wa Kenya Kwanza Kimani Ichung'wah amesema masuala ambayo hawatakubaliana watawasilisha kwake Rais William Ruto na Raila Odinga. Wabunge wanataka shughuli hiyo iharakishwe ili kujaza pengo la makamishna wa IEBC na kukwamua shughuli muhimu kama vile kukarabati upya mipaka.
We will agree or disagree on issues. Those that we agree, we take. Those that we disagree, we push on to dialogue another time. If there is one issue that we eventually don't agree, we will refer it back to the president and he can decide what to do. And therefore, when we meet on Monday, we now get to the serious work of being able to engage on the issues. We'll be able to hear from our colleagues, their proposals. We will put our proposals on the table in terms of reconstitution of IEBC. And we shall engage. And hopefully we shall be agreeing on most of the issues. And as I have said before, a dialogue process is a dialogue. You dialogue, you will agree on certain things, you may disagree on others. That doesn't mean the world comes to an end.
William, the president of this country, have given what we call blessing to these discussions. So could we not be hearing those other side issues? Because once you give a goodwill to a certain cause, let us see that cause coming to an end, to seal this vacuum of IEBC. If they can sort that as the first instant, then those other issues they can keep discussing, and I have no problem, whatever time it can take.
Kwa waziri wa ulinzi Aden Duale.